Kwa hiyo Waislamu lazima tuwe makini kwenye nukta hizi. Hizi nukta wanaharakati wamezivamia vibaya, wakawapotezea Waislamu mwelekeo. Sasa leo tunakurudisheni kwenye mwelekeo sahihi. Wekezeni kwenye dini yenu, wekeza kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika uwekezaji mkubwa ni kuwekeza kwenye ilmu. Hakuna jamii inayotaka kuendelea kwenye jambo fulani isipokuwa watawekeza kwenye ilmu ya jambo hilo. Hakuna, dunia yote hii. Fuatilieni mambo ya dunia yanavyokwenda. Jamii ikitaka kuendelea kwenye jambo fulani wanawekeza kwenye ilmu. Kwa hiyo Waislamu tuwekeze kwenye ilmu ya dini. Tuwekeze kwenye ilmu ya dini, kuanzia kwenye kuandaa walimu na usimamizi wao, na kuandaa vijana wa kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kuandaa watu wa kuisimamia dini ya Allah kwa mali. Mali zinahitajika pia, mali zinahitajika kama ambavyo wao wanatoa, yani wanatoa alafu hawapati thawabu makufara. Wewe unatoa unapata na thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa ni maajabu, ni maajabu. Sasa ndio pale Allah anatuambia kwenye Qur'ani, ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah, hivi hawa wanaitwa watoe katika njia ya Allah. Faminhum man yabkhal, ha faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inma yabkhal an nafsi wallahu alghani wa antumul fuqara. Kuna katika nyinyi mnafanya ubakhili, na mwenye kufanya ubakhili anajifanyia ubakhili kwa nafsi yake. Wallahu alghani, Allah ni mkwasi, Allah ni tajiri. Wa antumul fuqara, na nyinyi ndio wahitajia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ndio tunamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, sio Allah anatuhitaji sisi. Maana yake sisi ndio tunahitajia dini ya Allah. Dini ya Allah haituhitaji sisi. Kwa nini? Allah anasema wa in tatawallaw, mkikengeuka wote, mfano watu wa Chekereni wote mkaamua achaneni na dini kabisa, Allah anasema mkikengeuka, yastabdil qauman ghayrakum, Allah atabadilisha, ataleta watu wengine. Sasa hiyo ni mfano nimetolea, sio kwamba hapa ndo watu wajeuri, la, nimetolea mfano kwenye mji wowote watu wakisema waache dini ya Allah, Allah anasema yastabdil qauman ghayrakum, Allah atabadilisha watu, ataleta wengine. Thumma la takunu amthalakum, thumma la yakunu amthalakum, kisha hawatokuwa kama nyinyi. Kama ni walimu walikuwa wazembe, Allah ataleta watu wanasomesha. Kama ni watu walikuwa hawatoi vijana wao kusoma, Allah ataleta watu watatoka kusoma, sio kutoa vijana, na wao watatoka kusoma. Sasa kama mtakuwa ni wazembe, hamtoi kwenye njia ya Allah kwa mali zenu, Allah ataleta watu watatoa kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka wewe mwenyewe utaanza kuwaonea hasadi sasa. Huyu jamaa anatoa, haogopi kufilisika. Ndio umeshindwa, Allah amemleta huyu. Kama ambavyo mwalimu anapewa mwongozo, pia na wenye mali pia wapewe mwongozo. Jamani, angalieni kuna madrasa pale mtaani kwenu pale, angalieni ile madrasa inakufa mpo, madrasa inakufa mpo. Maneno ya Umar anasema nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao Allah alitupa izza kwa Uislamu. Izza ni kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falau ibtaghaina al'izzata lighairiha adhallana Allah. Na ukiona katika vitu vinavyowaudhi makufar ni hizi madrasa za dini, hizi madrasa hizi, kwa sababu wanajua hapa ndo wanapotoka Waislamu, hapa na hapa ndo nusura ya dini itakuja hapa. Madrasa za dini hizi, madrasa hizi ambazo zinadharaulika kwenye miji, zinawashughulisha, hawalali, hawalali. Lakini kule kwingine ni rahisi tu, watatunga sheria, itaweka mtaala, watawachomekeni, hamchomoki. Mtihani wa taifa utaratibu ni huu. Kwenye madarasa hawezi kuleta Qur'ani mpya, ndio ile ile. Lakini tuhakikishe tunaandaa jili ya vijana kwenye kuipokea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusizidiwe maarifa na makufara. Ukikuta mahali wazee wale tayari wana vijana wao wamewaandaa, wanajua sisi bwana hatuna miaka 30 mbele au 20 ya bahati, lakini tuna vijana wetu hawa tumewaandaa. Huyu tumempeleka sehemu fulani amesoma, huyu sehemu fulani amesomea kitu fulani, huyu kasomea sijui Bible, sijui ana degree, huyu sijui ana doctor, sijui ana nini. Wamesomea mambo yao, mambo yao, na ni vijana. Wanajua sasa sisi hata tukipita sisi kuna watu wa kuendeleza, na ni kweli wamewacha na wanaendeleza kweli. Lakini kwenye misikiti ya Uislamu, subhanallah, tamuuliza mzee, kwani mtoto wako kwenye dini amefika kiasi gani? Hajui hata kama aliwahi kusoma dini mtoto wake.
Ambia sijui hata madarasa alikimbiaga zamani sana. Yuko huko mijini huko, ni ilmani, hajui yeye ni kafiri ni Muislamu, hajijui. Hata msikitini aswali, yupo tu. Sasa ndo unakuta ndo wale sasa ikifika miezi wanakuja kufanya matambiko. Ni vijana wa Kiislamu. Kwa hiyo Waislamu tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuzindue katika hilo. Na jambo la mwisho katika hayo, baada ya sisi kurudi katika dini ya Allah na kila mmoja kujua wajibu wake na kuto kuelekezeana lawama na wengine kujivua, wote kila mtu ajue wajibu wake. Kinachotakikana baada ya hapo ni ikhlas. Kwa huyo mwalimu ndikana afanye na asomeshe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hao wenye kusoma pia ndikana wasome kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhlas. Na hao wenye kutoa mali pia watoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu asisomeshe kwa ajili ya pesa, na hawa wanafunzi wasisome kwa maslahi ya kidunia, na huyu mwenye kutoa asitoe kwa lawama na masimango, atoe kwa ajili ya Allah, na huyu asomeshe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hawa wasome kwa ajili ya Allah. Baada ya miaka 20 30, hicho ni kizazi kingine kabisa biidhnillah. Na hii ni kampeni. Hiyo ndo kampeni ya Waislamu. Tusomeni dini na tusomesheni na tuwekeze kwenye dini yetu vizuri, lillahi wa rabbil alamin, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuna thawabu. Allah ametuahidi pepo. Sasa tuna mashaka gani? Allah ametuahidi pepo. Hatuna wasiwasi sisi na hilo, wala hatuna mashaka. Hata ukifa hujafikia malengo, watafika watu biidhnillah. Maadamu wewe umeanza, wataenda watu, watafika. Kwa hiyo ikhlas ni jambo muhimu, kwa sababu ilmu ya dini na masala ya dini ni ibada. Ni ibada, na Allah ametuamrisha kutakasa amal katika ibada yoyote unayoifanya Muislamu. Allah anasema ala lillahi dinul khalis walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ala lillahi dinul khalis. Fahamuni, dini pekee ya ikhlas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Allah anasema qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme, sema hakika mimi nimeamrishwa ni muabudu Allah hali ya kumtakasia dini, ikhlas. Wa umirtu li an akuna awwala almuslimin, na nimeamrishwa niwe muislamu wa mwanzo katika umma huu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qul inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, sema hakika mimi ninaogopa ikiwa nitamuasi Mola wangu, ninaogopa adhabu ya siku kubwa. Allah akarudia tena mambo ya ikhlas. Qulillaha a'budu, sema ni Allah peke yake ninamwabudu, yani ibada zangu nafanya kwa ajili ya Allah peke yake. Mukhlisan lahu dini, hali ya kumtakasia dini. Kwa hiyo tujitahidi Waislamu, ikhlas katika kupambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isiwe malengo sasa ni aghrab ash-shakhsiyya, mambo ya duniawia, mambo yako binafsi, mambo ya mali na nini. Isiwe malengo ni hayo. Iwe malengo ni kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uitakidi wewe ni muhitajia kwenye dini ya Allah, sio dini na kuhitajia wewe. Tumeelewana? Dini haikuhitajii wewe, ndio unahitajia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ndio tunahitajia dini. Kwa nini? Kwa sababu tukikosa ikhlas kwenye amali, hata hizo juhudi zetu zote ambazo nimeelekeza, huyo mwalimu akasomesha kweli kweli mpaka akafa miaka 40 70, mpaka Allah akimpa miaka 100 pengine kwenye kusomesha, akiwa sio mukhlis, ni hasara, ni hasara. Na hao wenye kusoma pia akiwa hawana ikhlas, hasara. Na wale wenye kutoa mali ikiwa hawana ikhlas kwenye kutoa, hasara pia, hasara. Hasara ya kwanza haikubaliwi amali yao, kwa sababu Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah anakubali matendo ya wacha Mungu. Al-Allama Saadi anasema ma kana khalisan lillah. Maana ya maneno hayo, Allah anakubali yale matendo ambayo yamefanywa kwa ajili ya Allah peke yake.
Kwa hiyo tusipoteze pia nguvu yetu, indikana pia tukusudie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye hayo tukusudie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo juhudi yako yote kwa nini? Lillahi rabbil alamin. Hizo mali unatoa za nini? Lillahi rabbil alamin. Kwa hiyo ikhlas ni jambo muhimu sana. Na pia tunapokosa ikhlas katika amali, kama amali ambazo nimezitaja ambazo ni amali kubwa sana, kusomesha ni amali adhim. Baadhi ya salaf radhiallahu anhum wanasema sifahamu daraja kubwa baada ya unabii isipokuwa ni bathul ilm, ni kueneza ilmu, ni amali kubwa. Na kusoma ni amali adhim. Mtume salama anasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, njia kwenda peponi, amalun adhim. Na wale wenye kutoa mali zao pia ni amali adhim, sio jambo dogo, kwa sababu hakuna mali sio na kazi ndugu zangu, hakuna pesa sio na kazi. Anayetoa ujua amevunja ratiba zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, amevuruga baadhi ya mambo yake. Hii bwana nitafanya hii ni kwa ajili ya dini. Ina maana alau asingetoa kwenye dini angeweza kufanya mambo mengine makubwa tu, lakini ameacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu asipokuwa na ikhlas, hasara hii, hasara. Na katika watu, miongoni mwa watu wa mwanzo, Mtume sallam anasema hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu inda al-Imam Muslim, miongoni mwa watu wa mwanzo watakaoadhibiwa, watakaowashiwa moto siku ya kiyama ni watu aina tatu. Katika wao ni wawili katika hawa watatu tuliowataja. Watu wa aina tatu ndio wa mwanzo kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu anasema nimemsikia Mtume sallam akisema inna awwala an-nasi yuqdha alayhi yawm al-qiyama rajulun istushi, mtu wa kwanza kuhukumiwa siku ya kiyama ni mtu ambaye istushi, yani maana yake mata shahidan, pengine amekufa muqbilun ghairu mudbir, amekufa akiwa anapambana kwenye dini ya Allah. Nani asiyejua fadhila za kufa shahidi fi sabilillah? Nani asiyejua? Allah atamuita mtu huyo siku ya kiyama, fa'arafahu ni'amahu fa'arafahu. Mtume salama anasema Allah atamfahamisha neema zake zote na atazijua kweli, ya Rabbi, hizi neema umenipa, sijakupa kadha, sijakupa kadha, sijakujalia kadha. Atasema naam ya Rabb, bala ya Rabb, bala ya Rabb. Allah atamwambia fama amilta fiha, umefanyia nini jambo hili? Neema hizi nilizokupa. Atasema qataltu fika hatta stushhidtu, nilipambana kwa ajili yako mpaka nikafa mimi, nikauliwa shahidi. Pengine ni kweli amefufuliwa, jeraha linatoka damu, kama alivyosema Mtume sallam, mashuhada watafufuliwa majeraha yao mabichi. Atamwambia qataltu fika hatta stushhidtu, nilipambana kwa ajili yako ya Allah mpaka nikauliwa mimi. Tena pengine umeuliwa mukbil, ukiwa unapambana umepigwa kama ni risasi ni ya mbele sio ya nyuma, ukiwa unakimbia. Allah atamwambia kadhabta, umesema uongo, hujapambana kwa ajili yangu. Baadhi ya riwaya nyingine inda al-Imam Tirmidhi, na malaika pia watamwambia kadhabt, sema uongo wewe, hujapambana kwa ajili ya Allah, walakinaka qatalta liyuqala jari, wewe ulipambana uito mpambanaji wewe duniani, ulikuwa unapambana, fulani masha Allah, anapigana yule jamaa, subhanallah. Ulipambana ili usifiwe, waqad qil, ushaitwa duniani, unasubiri nini tena hapa? Kisha Mtume salama anasema thumma umira bihi, ataamrishwa, fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi nar, ataburuzwa kwa uso wake, atatupwa motoni, wal iyadhu billah. Mtu amekufa shahidi jihadan fi sabilillah, anatupwa motoni. Nini? Hakuwa na ikhlas kwenye kupambana kwake kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakukusudia uso wa Allah, alikuwa ana yake, ana yake. Ima ni dunia, ndio akipambana, nimeahidiwa mali, nimeahidiwa pesa, nimeahidiwa cheo, ana yake yeye, hakufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu wa pili, wa rajulun ta'allama al-ilm wa 'allamahu, na mtu wa pili ni mtu ambaye ameisoma ilmu na ameisomesha, mwalimu wa madarasa. Sasa ndio pale tunasema katika hawa watatu, wawili ni katika hawa watu ambao tumewataja, ambao ni watu muhimu kwenye jamii, kwenye kueneza ilmu ya dini na dini ya Allah. Katika namba moja ni huyu mwalimu. Sasa Ambaye ameisoma dini. Nani asiyejua udhalili wa kusoma na tabu ya kusoma? Mtu amevuta subra, amevuta subra kweli kweli, pengine alikuwa anateseka na nini, hivyo hivyo Allah akampa ilmu, wa allamahu, na akaisomesha pia. Mtume sallama anasema wa qaraa alqur'ana, na pia alikuwa ni msomi wa Qur'ani huyu, pengine ni hafidh, akiswalisha hata kama ulikuwa huna nia kuja msikitini utakuja kwa namna anavyosoma Qur'ani vizuri, Masha Allah, amesoma Qur'ani. Ataletwa, Allah atamfahamisha neema zake, fa'arafahu, atazijua na atakiri, ni kweli ya Rabbi, umenipa neema, umenipa ilmu. Ilmu ni neema, ulinipa afya, ulinipa nguvu ya kusomesha, nilisomesha kweli kweli mpaka ratiba zingine za ziada. Asema, ataulizwa fama amilta fiha, ulifanya nini kwenye neema hizi nilizokupa, hiyo ilmu niliyokupa ulifanyaje? Alafu qala, atasema ta'allamtu alilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika alquran, nilisoma ilmu na nikaisomesha na nikaisoma Qur'an fika, kwa ajili yako ya Rabb, nilisoma Qur'ani kwa ajili yako na nilisomesha na kusoma kwa ajili yako. Allah atamwambia kadhabta, muongo wewe, hukusoma kwa ajili yangu wala hukusomesha kwa ajili yangu, ulikuwa una yako. Pengine hatujuani sisi kwa sababu Allah ndo anajua yaliyomo kwenye nyoyo. Masala ya ikhlas ni masala ya dakhili ya qalb, Allah ndo anajua. Kwa hiyo huwezi ukamjua huyu anasomesha lillahi, huyu kwa la, hujui. Ndio watu tunanasiana tutakase nia zetu. Kwa hiyo Allah atamwambia kadhabta, mwongo, walakinaka qara'ta liyuqala qari, ulisoma wewe uitwe msomi. Ha? Pengine ulipambana, ulivuta subra ili angalau kwenye jina lako pale kuna vyeo viongezeke pale. Ha? Dokta fulani, profesa fulani. Kwenye dini pia wapo ustadhi, doktor au alama. Ulisoma uitwe msomi, ndo lengo lako na ndio nia, na Allah ndo alikuwa anakujua wewe, kwa sababu innahu alimun bidhati sudur. Na baadhi ya riwaya zingine nasema na malaika pia watamwambia kadhab, riwaya Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Allah ataamrisha atatupa motoni mtu huyo, mwalimu wa dini. Sasa hasara yote ya nini hii? Unateseka duniani, unakuja unaingizwa motoni kwa elimu ambayo umeipata kwa shida na umesomesha kwa shida. Nini ikhlasi hakuna. Tujitahidi tuwe na ikhlasi pia kwenye kusomesha. Na mtu wa tatu ambaye amemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa rajulun wasaa Allahu alayhi, mtu wa tatu ni yule mtu ambaye Allah amempa mali. Wasaa Allahu alayhi, Allah amemkunjulia mali. Wa a'tahu min asnafi almali kullihi, na Allah akampa aina za mali zote. Pesa anayo, mali anayo, pengine Allah akampa na afya pia. Yaani anatumia mali yake akiwa na afya. Alhamdulillah, neema juu ya neema. Allah anasema, Mtume salama anasema, ataletwa huyo, ataulizwa, atatajiwa, fa'arafahu ni'amahu fa'arafahu, atafahamishwa neema alizopewa, atazikumbuka na kuzijua. Ni kweli ya Allah, ulinipa neema, ulinipa mali, kweli. Fama amilta fiha, hilo ndo swali muhimu sana. Ulifanyia nini neema hii niliyokupa? Ni pesa ulipewa, ulifanyia nini neema hii? Yule mtu atasema qala ma taraktu fi sabili tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha lak, sikuacha mimi katika njia ambayo wewe Allah unapenda tutoe katika njia hiyo isipokuwa nilitoa ya Rabb. Pengine ulikuwa unasimamia madarasa yote wewe, sio madarasa moja, madarasa 10, 20, pengine wilaya yote hii unasimamia, madarasa zote unazisimamia wewe, kulipa walimu, wanafunzi, kila kitu. Ni katika jambo kubwa hilo, kubwa, umetoa mali zako. Achilia mbali, kuna mambo ya wajibu ya zaka zote unatoa, haji umekwenda, sio kwenda, umepeleka na watu, madeni, ni yani unafanya khairi mbali mbali. Allah atakuuliza, maana atasema nilifanya lak, kwa ajili yako. Allah atamwambia kadhabta, muongo, muongo, hukufanya kwa ajili yangu. Kwa hiyo huu ni mtihani na ni hasara. Kwa nini hukufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo ndugu zangu, hizi ni nasaha zangu, nimeona nikupeni Waislamu wenzangu leo, na mimi sitokwenda mbali. Sitokwenda mbali, nitaishia hapa. Lengo ni kukumbushana Na kupeana dira Waislamu. Na si kweli kwamba wanasema mashekhe hawapi watu mwelekeo, wenyewe ni kutoa mawaidha tu. La, maelekezo ni haya, na si mara ya kwanza mnayasikia maneno haya. Mashekhe wamesema sana, tunarudia na tutasema sana, kwa sababu ndiyo kauli mbiu muhimu sana kwenye dini yetu. Alilmu, alilmu ibadallah. Tulazimiane na tuwekeze kwenye ilmu ya dini yetu ili tupate nusura kwenye dini yetu. Lazima tupite sababu za nusra. Tusitafute nusura kwenye jambo ambalo ni muhali. Tulazimiane na sababu za nusura. Mpaka hapa mimi kwa sina ziada. Wa sallallahu wasallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.